Umeshawahi kusikia sehemu watu wanasema kwamba kuna baadhi ya watu hawawezi kabisa kupata ugonjwa wa UKIMWI? Yaani kuna baadhi ya watu hata wakiwa exposed kwenye virusi vya UKIMWI, maybe kwa kufanya sex na mtu mwenye UKIMWI au hata kwa kuchomwa sindano yenye damu yenye virusi vya UKIMWI, basi mtu hawezi kupata ugonjwa wa UKIMWI. Sasa je, hili swala au hili jambo lina ukweli wowote au kuna ukweli wowote juu ya hili swala? Ni kweli kabisa kuna watu wachache sana duniani ambao wao hawawezi kabisa kupata ugonjwa wa UKIMWI. Yaani wao hata wakiwa exposed kwenye hivi virusi vya UKIMWI, maybe kwa kufanya sex na mtu mwenye virusi vya UKIMWI au hata akichomwa sindano yenye damu yenye virusi vya UKIMWI, yeye anakuwa hawezi kupata UKIMWI. Sasa watu wa aina hii, asilimia kubwa ya watu wa aina hii huwa wanapatikana kwenye nchi za Ulaya, kwenye nchi zinazojulikana kama Scandinavian countries, nchi kama Sweden, Norway na kadhalika, ndio ina asilimia kubwa ya watu wa aina hii. Lakini bado ni watu wachache sana duniani ndio huwa wanakuwa na wa aina hii kwamba wao hawawezi kabisa kupata virusi vya UKIMWI. Sasa najua unaweza kuwa umeshangaa au ukawa unajiuliza inawezekanaje hii? Inawezekanaje mtu akawa exposed au akachomwa sindano yenye virusi vya UKIMWI lakini bado asiwezi kupata UKIMWI? Sasa nitaenda kuelezea vizuri tu na nakuelewesha inawezekanaje mtu akawa exposed na virusi vya UKIMWI lakini bado asipate UKIMWI. Ili uweze kuelewa vizuri kwa nini baadhi ya watu hawawezi kupata UKIMWI, ngoja kwanza nikuelezee huwa nini kinatokea mara baada ya virusi vya UKIMWI kuingia mwilini. Baada ya virusi vya UKIMWI kuingia mwilini, virusi vya UKIMWI inabidi viingie ndani ya seli ili viweze kuzaliana na kushambulia seli za kinga ya mwili ili mtu apate upungufu wa kinga mwilini ambao ndio UKIMWI wenyewe. Bila virusi vya UKIMWI kuingia ndani ya seli, haviwezi kuzaliana na kushambulia seli za kinga ya mwili na kuleta upungufu wa kinga mwilini ambao ndio UKIMWI wenyewe. Hasa hapa kwenye virusi vya UKIMWI kuingia ndani ya seli, inabidi kwanza virusi vya UKIMWI vijishikize sehemu maalum kwenye seli ambayo inaitwa kama receptor, ambayo iko ni nje ya seli. Virusi vya UKIMWI vikishajishikiza kwenye hiyo sehemu ndio vinaweza vikaingia ndani ya seli. Sasa hawa watu ambao wao hawawezi kupata UKIMWI, wao seli zao huwa hazina sehemu ya virusi vya UKIMWI kujishikiza. Maana yake virusi vya UKIMWI huwa vinashindwa kujishikiza kwenye seli na kuingia ndani ya seli. Hasa kama nilivyokuwa nimesema pale mwanzoni, bila virusi vya UKIMWI kuingia ndani ya seli haviwezi kuzaliana na kuja kushambulia seli za kinga ya mwili na kuleta upungufu wa kinga mwilini ambao ndio UKIMWI. Hasa kwa sababu hawa watu ambao hawawezi kupata UKIMWI wao hawana hii sehemu ya virusi vya UKIMWI kujishikiza juu ya seli, maanake virusi vya UKIMWI vinashindwa kuingia ndani ya seli, vinashindwa kuzaliana, kwa maana vitashindwa kushambulia seli za kinga ya mwili na hivyo vitashindwa kuleta ule upungufu wa kinga mwilini. Kwa maana hiyo, hivyo ndio jinsi ambavyo baadhi ya watu huwa wao hawawezi kabisa kupata virusi vya UKIMWI. Sasa kama nilivyokuwa nasema pale mwanzoni, hawa watu wapo wachache sana duniani na asilimia kubwa ya watu wachache wanapatikana kwenye Scandinavian countries ambao ziko huko Ulaya. Sasa mimi na Yesu tukajipa moyo tukafikiri kwamba tuko katika watu wachache, au tukajipa moyo kwamba sisi ni katika wateule wachache. Hapana. Mimi na yeye tuendelee kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa wa UKIMWI. Tusifanye ngono zembe, tutumie condom na vitu kama hivyo ili kujikinga na ugonjwa wa UKIMWI.